Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Rais wa Marekani JOE BIDEN na Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid wanatarajiwa kusaini ahadi ya pamoja kuzuia Iran kuunda silaha za NYUKLIA. Taarifa za kusainiwa kwa ahadi hiyo zimekuja mnamo siku ya pili ya ziara ya Rais JOE BIDEN nchini Israel, ambayo pia itamfikisha nchini Saudi Arabia. Akizungumza na television ya Israel mjini Jerusalem, Biden amesema anaunga mkono uwezekano wa kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya Iran kama chaguo la mwisho. Kauli yake hiyo inachukuliwa kama kuridhia wito wa Israel kuyataka mataifa yenye nguvu duniani kuifanya Iran ijue bayana kuwa inakabiliwa na kitisho dhahiri cha kivita. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani ameshikilia msimamo wa utawala wake wa kutaka kufufua makubaliano ya kimataifa kuhusu mpango wa NYUKLIA wa Iran, mchakato unaopingwa vikali na Israel. Mtangulizi wa Biden, Donald Trump, waliondoa Marekani katika makubaliano hayo ya mwaka 2015. Uamuzi ambao Biden amesema haukuwa wa busara. "Nadhani lilikuwa kosa kubwa sana kwa rais wa zamani kujiondoa katika makubaliano yale," alisema Biden na kuongeza kuwa Iran iko karibu zaidi kupata silaha za NYUKLIA kuliko wakati mwingine. Haihusiani na ikiwa kikosi cha walinzi wa mapinduzi kitaendelea na shughuli zake au la, alisema na kusisitiza kuwa hilo linaweza kushughulikiwa wakati huo huo kukawa na makubaliano kudhibiti mpango wa NYUKLIA wa Iran. Walinzi wa mapinduzi ni kikosi maalum katika jeshi la Iran ambacho Marekani imekiweka kwenye orodha magaidi. Biden amesema hatakubali shinikizo la Iran kukiondoa kwenye orodha hiyo, hata kama hilo linamaanisha kutofikiwa kwa makubaliano mapya. Hadi sasa Iran haijasema chochote juu ya ahadi hiyo ya pamoja ya Marekani na Israel inayosainiwa mjini Jerusalem. Hapo jana ikulu ya mjini Tehran ilisema katika tangazo lake kwamba juhudi zote za Marekani kuitafutia amani Israel katika Mashariki ya Kati zitaambulia patupu. Rais Biden anatarajia hapo kesho kuitembelea Saudi Arabia, akiazimia kutaka ushirikiano wa taifa hilo la kifalme katika kushusha bei ya mafuta, swala ambalo linamkosesha usingizi zaidi. Lakini pia atakuwa na lengo la kuhimiza maelewano kati ya nchi hiyo ya Ghuba na Israel katika mwendelezo wa sera ya Marekani ya kutaka Israel ikubaliwe na kuchukuliwa kama jamii ya kawaida katika ukanda mpana wa Mashariki ya Kati.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.